Siku chache baada ya kusambaa kwa taarifa za kumlawiti anayedaiwa kuwa mwanafunzi wa chuo kimojawapo jijini Mwanza, kisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kumtumbua kiongozi huyo, hii leo jeshi la polisi limethibitisha kumshikilia mtuhumiwa huyo.
Amekamatwa kwa tuhuma za kumuingilia kimwili kinyume na maumbile mwanafunzi wa kike wa chuo kikuu ambaye jina lake tumelihifadhi kwa sababu za kimaadili. Tukio hilo lilitokea tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2024 majira ya usiku eneo la Rock City Mall, mtaa wa Ghana, wilaya ya Ilemela. Mahojiano yanayoendelea kufanywa na jeshi la polisi yanaenda sambamba na kukamilisha uchunguzi wa tukio hilo kwa kuzishirikisha taasisi mbalimbali za uchunguzi wa kisayansi, ambapo baada ya uchunguzi huo kuwa umekamilika, jalada hilo litapelekwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, yani NPS, kwa hatua zaidi.
DCP Mtafungwa pia amesema wanalishikilia gari ambalo mtuhumiwa huyo anadaiwa kulitumia kufanya kitendo hicho kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Na hivi tunapoongea, utaratibu wa kimawasiliano kati ya Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza na Jeshi la Polisi katika mkoa wa Simiyu unaendelea kufanyika. Gari hilo linaletwa huku kama sehemu ya mojawapo ya vielelezo kama tulivyo navyo vingine kuhusiana na kesi hii. Wakati ukifika wa kuvionyesha katika sehemu inayotakiwa kwa mujibu wa sheria, itaonekana kama vilivyo vielelezo vingine.
Lakini je, vipi kuhusu barua inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha mlalamikaji kufuta mashtaka yake?
Na sisi jeshi la polisi tumeona ako kataarifa kanako sambaa kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo basi taarifa hizo za kufuta shauri hilo na hiyo taarifa inayosambaa iliyotolewa kwenye mitandao ya kijamii si taarifa ambayo ilipokelewa katika kituo cha polisi, na hiyo taarifa si sehemu ya upelelezi wa jalada letu, na sisi tunaiona. Lakini mashauri haya mlalamikaji ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kutoka Mwanza, Mariam John, EATV.